Naam, jambo na karibu tena katika YouTube channel ya Presenter Ricardo Riz. Of course, sisi ndio namba moja katika kupasha masuala ambayo yanatrendi katika mitandao za kijamii. So leo nataka nikupatie vitu ambavyo vimekuwa vina trend katika mitandao za kijamii. Nazungumzia pale pande za Instagram, Facebook, nazungumzia TikTok, nazungumzia YouTube vile vile. Hivyo vyote utakuwa napata papa hapa. Kile ambacho nafaa tu kufanya ni kusubscribe ili nitakapokuwa na upload video zangu uwe ni mtu wa kwanza kuweza kuzitazama. So story ambayo nitaanza nao ni story kumhusu msanii kutoka Kenya, namzungumzia Bahati. Bahati. Nataka kuangalia story ambayo Bahati ameweza kumzawidi mke wake gari katika 7th anniversary yao. So mzee mzima Bahati ameweza kumnunulia zawadi mke wake Diana Marua gari kwa jina la Range Rover Vogue ambalo limeweza kumgharimu takriban milioni 19. So you can guess, You can guess, man. Watu wanabaia warembo wao magift kubwa kubwa. Sasa sijui kama wewe unanitazama, sijui kama ushambaia mtoto wako wa kike kitu ama huyo boyfriend wako kitu cha maana, kile ambacho umeweza kumbaia ni kipi bana? Share nasi hapa kwenye comment section. So hizi ni vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika kwa miaka 6 zilizopita ama anniversary sita ambazo zimepita. Bahati amekuwa akimnunulia mkewe kila anaposherehekea anniversary ya kwanza anambaia gari, ya pili anambaia gari, ya tatu gari, nne, tano, sita, saba. So you can guess how Bahati anapenda mkewe Diana. So story nyingine ambayo nataka tuongelee ni story kumhusu mzee mzima, ule mzee mzima Oga Obinna. So Oga Obinna, of course kuna story ambazo zimekuwa zina trend Oga Obinna anajaribu kumentice mwanadada Amber Ray kwa njia nyingi sana, lakini mwanangu Amber Ray amekuja amecome to light akaweza kusema kwamba yeye ameshapita zile level ambazo za mtu anakuja kumdanganya ama mtu anamuentice na masuala ya materialistics. Yaani hataki, ni kama yeye mambo na kukua enticed na materialistic, yeye hataki hiyo level amepita. Hivyo ndivyo Amber Ray ameweza kushare katika page yake ya Instagram. Amber Ray anamwambia Obinna kwamba sitaki stress za baby mama. Ikumbuke kwamba Obinna alikuwa amesema atambaia Amber Ray gari kubwa sana iwapo tu ataweza kubali kuwa na yeye kimapenzi ama iwapo watakubali kudate. Alafu story nyingine kubwa ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari ni kuhusu producer nambari moja hapa nchini Kenya, namzungumzia Magix Enga. Eh bana, kuna picha ambayo Magix Enga ameweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram akiwa amembeba mtoto mdogo. Magix anasema kwamba saizi yupo na mtoto mmoja, mtoto mdogo, and of course ni mtoto wa kiume, ako na miaka saizi takriban, hata sio miaka, ako na mwezi mmoja nadhani, jinsi alivyokuwa ameandika katika Instagram yake. Anasema kwamba anahitaji sana support maki ile studio ambayo alikuwa anafanya kazi imeweza kufungwa kutokana na ukosefu wa kulipa rent ama kulipa kodi pale. Alafu vile vile ameweza tu kumention baadhi ya wasanii ambao ashaifanya nao kazi lakini hakuweza kulipa bana. Hmm? Akiweza kumtaja pale kina Otile Brown, ile ngoma yake Watoto na Pombe ambayo alifanya na Mejja, na vile vile akiweza kumtaja Arrow Bwoy, ile ngoma yake ya Digi Digi, na vile vile kuna Gengetone ambayo ameweza kuitaja pale ni kama Miondoko, na hiyo ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana katika masoko ya kuuzia muziki. Ni ngoma ambayo imeweza kutrend sana hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Kwa hivyo bana, Magix Enga ameweza kusema kwamba hao wasanii bana wamtafutie ka kitu, na vile vile hapo chini akaweza kuongeza kwamba Rais Ruto aweze kumsaidia kwa jinsi yoyote ile anaweza, sababu bana, jamaa hayupo sawa kabisa, ni mengi anapitia. Kwa hivyo na vile vile akaweza kushare hapo chini kabisa, ameweza kushare hapo nambari yake ya simu, akaweza kusema kwamba iwapo na msaada wowote unaweza kumtumia ka kitu pale. Story nyingine nataka kuongelea ni story kumhusu mchekeshaji, the president of comedy in Africa, namzungumzia Eric Omondi. Eric Omondi, siku chache zilizopita tumemwona Eric Omondi akiwa na mwanahabari mwenzangu pale Vincent Boya akiweza kuonyesha lile gari ambalo ameweza kununua kwa jina Lexus LX 570.
Gari ambalo limeweza kumgharimu takriban milioni 17. So unaweza ona jinsi watu wanajienjoy sana, watu wanajienjoy sana. Vile vile kumbuka kwamba Otile Brown pia ameweza kuposti ndani siku 2 zilizopita, Otile pia ameweza kuposti gari lake la Range Rover takriban milioni 17, na vile vile mwanzo nilipokuwa nakwambia kwamba pia Bahati amemzawidi mke Diana gari la takriban milioni 19. So you can guess how Kenyan industry ama music industry inalipa sana, manake hawa jamaa hawatuachi tukapumua. Story nyingine ni kuhusu jamaa mmoja huko Nairobi. Jamaa anasema anatoka Ongata Rongai. Ameweza ku name ama kuita bucha yake ama sehemu ya kuuza pale nyama. Ameweza kuita Mulamwah, ameweza kuipatia jina kama Mulamwah Butchery Hotel. Kuna message kidogo pale alikuwa ameandikia Mulamwah, nitakusomea tu. Amesema kwamba "Hello Mulamwah, my name is Benson." Jina jingine hapo tumeficha sababu hatutaki kutaja majina yote mawili. Akasema tu "My name is Benson." La pili ameficha akasema kwamba "You are die hard fan mwana wa Ingo Uhurula Kakamega but I stayed in Ongata Rongai." Hivyo naandika mwana wa Ingo Uhurula Kakamega, inamaanisha kwamba mtoto wa nyumbani kutoka sehemu ya Kakamega kule. Kwa hivyo unaona kwamba watu ni kama watu wameshakuwa public figures. Ukiona ikifika sehemu ambayo Mulamwah ama mtu anajitolea kuita hoteli yake ama bucha yake Mulamwah, bana maisha kwamba Mulamwah amekuwa brand kubwa tena sana. Thank you very much Mulamwah for influencing ama kuweza kuinfluence watu vizuri pale nje. Na vile vile kuna story ambayo nataka kumzia story kumhusu Keranta ambaye ni girlfriend wake Flaqo. So Keranta kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare na sema kuna message ameandika pale akisema kwamba boyfriend wake Flaqo huwa anampa takriban shilingi milioni 60 mpaka milioni si milioni 60,000 mpaka 100,100 kama girlfriend allowance. So you can see how things go, eh? Mtu unampa girlfriend wako takriban 60,000 mpaka 100,100 kama tu girlfriend allowance. Kuna wengine pia hata kumpatia so moja ni vigumu, sio kutaka kwa mtu, bali ni hali ya maisha, ila ukiamini kwamba itajipa siku moja, hamna tatizo. Story nyingine ni kuhusu msanii wa gospel anaitwa Alpha Mwana Mtule. Aha, hiyo story ambayo kidogo kulikuwa na wasiwasi mwingi, sababu watu walikuwa wanadhani kwamba Alpha Mwana Mtule ameweza kuaga dunia, bali so hivyo. Alpha mwenyewe amesema kwamba alikuwa tu amewekewa poison labda kwa chakula pale. Unaweza kumuona kuna jamaa kama vile YY Comedian ameweza ku comment pale "Quick recovery of that critical situation." Ndio hivyo hivyo ndio kumekuwa. Alafu story nyingine kumzungumzia msanii bwana mkunaji, namzungumzia Willy Paul the Poze, of course the number one Kenyan musician. Ameweza kusema kwamba "Just driving around alone enjoying the fruits of my hard work. I'm single again. Please send me your CVs ladies." Unajua Willy Paul ni msanii wa drama sana, so pale ameweza kuandika kwamba sasa ako single, so if you are a lady and you are interested you can send him your CVs. Unajua kwamba siku chache zilizopita tumeona Willy Paul akitrend sababu kuna ile video ambayo imekuwa katika mitandao za kijamii ikitrend, Willy Paul akiwa na mwanadada fulani pale highway fulani pale Nairobi. Tunajua hizo ni tabia zake Willy Paul bwana. Mtu wa scandal sana. Story ambayo nilikuwa nimekuguzia pale kidogo, lakini acha niongelee Otile Brown ameweza kujiposti pale katika ukurasa wa Instagram akiwa ametulia pale na Range Rover yake ya takriban milioni 11. Hiyo nilikuwa nimeongelea pale kidogo, alafu msanii ama nisema mchekeshaji YY Comedian ameweza kuposti site pale kwenye construction site yake ya jumba ambalo ameanzisha pale kwake, jumba ambalo amesema kwamba siku za baadaye huenda akasettle pale na familia yake. Alafu baadhi ya story kubwa ambazo nimekuwa nasika leo ni story kuhusu Diamond Platnumz. Hii leo ama hiyo jana amekuwa hapa nchini Kenya akiperform kwenye Oktoberfest, of course imekuwa courtesy of Tusker.
Vitu vikubwa amekuwa pale, na vile vile ukitaka kujua story mingi fika kwenye YouTube channel yangu @PresenterRicardoRiz. Of course utakuwa unakosa updates, manake mimi ndo namba moja katika kupasha tu story ambazo zina trend. Fika pale utakuwa unajionea mambo makubwa. Kingine namzungumzia Guardian Angel, msanii bora wa injili hapa nchini Kenya. Guardian Angel amesema kwamba hapo awali amekuwa mistreated sana hata kanisani kwa kuweza kumuoa mke ambaye amemzidi kiumri. Najua kwamba Esther Musila ni mtu ambaye amemzidi Guardian Angel kiumri, lakini wote waliamua kukaa pamoja na kusettle kuanzisha familia. Na vile vile nikizungumzia Guardian Angel kwamba ameweza kuwasaini wasanii wawili, kuna Derrick Dios na vile vile Sami G, na wameweza kufanya ngoma hapo. Kuna ngoma ambayo amefanya na Eric Dios inaitwa Nakupenda, alafu kuna ile amepiga na Sami G inaitwa Nampenda, kitu kama hiyo. Guardian Angel featuring Sami G. Enda pale katika YouTube channel yake ya Guardian Angel utakuwa unapata uhondo wote. So hiyo jana tumesherehekea birthday ya 23 yake MC Kogo. Tajua MC Kogo ni mtu ambaye anafanya vizuri sana katika industry ya Kenya. Alafu story nyingine kubwa ambayo imetrend vile vile ni story kuhusu Mulamwah. Tunajua kama Mulamwah hapo awali alikuwa katika mahusiano na Carol Sonnie, mahusiano ambayo kidogo hayakuweza kudumu kutokana na mambo na trust issues. Lakini hiyo jana Mulamwah ameweza kuonekana mahali akiwa na bestie tunamuita Ruth. Tumekuwa tukiona Ruth akifanya maigizo na Mulamwah katika sehemu nyingi tu, lakini hapo jana wameweza kufanya ile kitu inaitwa traditional ceremony. Ni kama Mulamwah na Ruth kuna kitu, sababu wiki chache zilizopita kuna siku wawili hao walikuwa wanataniana kuhusu zile signs and symptoms of someone being pregnant. Nikajua kwamba huenda Mulamwah kisha jaza kitu ndani. Story nyingine ni kule tu ambapo Khaligraph Jones ameweza kuposti vile vile jumba kubwa ambalo na kidogo anamalizia malizia kujenga. Khaligraph Jones, jumba kubwa sana. Story nyingine kubwa nadhani ni hizo tu ndio uhondo ambao tulikuwa tumekuletea siku ya leo, lakini story kubwa ambayo imekuwa ya show ambayo Diamond ameweza kuja Kenya. Of course akaulizwa mbona kuna ile show ambayo Diamond alienda kule sehemu za Rwanda ama nchini Rwanda, na tukaona kwamba alikuwa ameungana na watoto wake watatu. So watu walikuwa wanauliza kwamba mbona hajaenda pale na Dylan. Dylan ni mtoto ambaye inasemekana kwamba Diamond aliweza kupata na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Lakini pale tulimuona tu mtoto wake wa kike pale Tiffah Dangote akiwa na Nillan Dangote na Nasibu Junior. Hao ndio watoto ambao watu walikuwa pale. So watu walikuwa wanauliza maswali, mbona hajamchukua ule wa Hamisa? So ukitaka kufuatilia ile story vile vile fika katika YouTube channel yangu ya Presenter Ricardo Reyes, hapo utakuwa unaipata hiyo story. Kitu kingine ambacho naweza kuwa na sahau sahau ku update, kitu kingine ambacho naweza kuwa na sahau ku update ni kitu kuhusu mzee mzima Harmonize. Kuna story ambazo Harmonize amekuwa na, tuseme ni mwezi jana, Harmonize amekuwa akitrend sana akimwongelea mwanamitindo Hamisa Mobetto, na vile vile ikifika kipindi ambacho Harmonize ameweza kuposti lile bango lake picha yake pamoja na Hamisa Mobetto, ni kitu ambacho kimeweza kuibua hisia nyingi sana, lakini hivyo ndivyo, hatujui kama ni kiki ama ni kweli Harmonize anamtaka Hamisa Mobetto kimapenzi. Na vile vile nikizungumzia Harmonize kwamba kuna story ambayo nimefanya hapa hapa katika YouTube channel ya Presenter Ricardo Reyes kuhusu Harmonize na Baby Shari. Baby Shari ni mpenzi wake ama mpenzi mpya wake msanii King, namzungumzia Alikiba, baada ya kuachana na ule mwanadada wetu wa Mombasa kule ameweza kupatana na mwanadada kwa jina Baby Shari, lakini kupitia ngoma yake ya Sijalewa, ngoma yake Harmonize ameweza kumpost takriban mara mbili huyo mwanadada kwa jina Baby Shari katika Insta story zake. Kwa hivyo ni jambo ambalo watu walikuwa wanaulizana bana, kumekuwaje tena ?
Vipi? So hizo ni story ambazo zimekuwa na kuandalia siku ya leo. Kumbuka kwamba Presenter Ricardo Reyes ni makao makubwa ya story ambazo zina trend. Usikose kusubscribe, usikose kutufollow on TikTok @RicardoReyesOfficial, on Instagram Presenter Ricardo Reyes, Twitter Presenter Ricardo Reyes, YouTube Presenter Ricardo Reyes, Facebook Presenter Ricardo Reyes. Page yangu ya Facebook ni Ricardo Reyes Official. Fika pale, fanya mambo. Bye bye, Mungu awe nanyi.